Kijana ambaye anafanya vizuri sana in binary trading. Niko hapa ku have interview naye kwa sababu nimeona kuwa analeta impact mzuri sana huku Kenya about trading na watu wengi wameweza kumfuatilia, so tuko hapa tupige naye story tujue alianza vipi na sahii ameweza kumilika nini na nini. Na tena guys, make sure like, subscribe, tell your friend, tell your friend. The Pluto Bulletin is the place to be. Mambo, umetulia mwanangu?
Poa sana. Nimetulia, sina neno.
So unajua hii mwaka imeanza vizuri, sahii tunaelekea mwezi wa nne. Unaweza sema hii mwaka kwako hiyo iko aje?
Mwaka inaendelea vizuri, sina tashwishi yoyote hadi wakati huu. Like imekuwa salama upande wangu na nashukuru.
So tukianza na background yako, watu wanakufahamu aje, na then umekaa kwa industry for long, umekaa industry for how long hivi katika binary?
Oh, watu wananifahamu huku upande wa TikTok najiita kama Peace Profit. Upande wa FB pia niko najiita Mr. Profit Scope. IG pia nipo najiita Peace Dude ama Profit Scope. Unaona? Niko hiyo mtandao yote.
Unajua kwa saa hii mtu akikuangalia anaweza ona haujapita pale 25, uko below 25 hivi, na saa hii unamiliki vitu 1 2 3, ama wewe uko over 30?
Niko miaka ni 22 as per now. Yeah, mi ni born 203 huko, niko 22 naelekea 23. Yeah.
Okay, talking about 22.
Yeah.
Uliingia campus ukatoka campus ndio ukaingia trade ama saa hii unasoma? Hebu tueleze hapo.
Oh, nilifanya mwaka wa 2021, actually it's when I did my KCSE. Then I joined JKUAT to pursue a medical course. Afterwards ndio nikaendelea, lakini hapo mbele nikaona ni kama nitajituma kidogo, ndio nikaanza hii mambo ya online, mambo ya trading kidogo kidogo hapo. But nilimaliza kutoka JKUAT.
Okay, talking wewe kujiunga katika trading, eh? Unajua kuna forex na kuna binary trading na kuna crypto.
Naam.
Na saa hii wewe sasa ni binary. Ulianzia kusomea nini?
Oh, nikianza kabisa nilianzanga na crypto trading. Crypto trading, but I started when I was in, that's the year 2021 actually. But unajua crypto trading it's no more or less like haiko kama binary. Na alafu nikakuja kidogo nikaingia forex trading. But forex trading I tried, that's then back in 2021 nikajaribu sana, nilikuwa naona wengine wakifanya. Then after I joined that forex nikasoma sana. Actually forex nilisoma kwa wakati mwingi, alafu nikaanza kuwa profitable a bit. Then I made a class. I had a WhatsApp channel where I was training people. It was having I think 50 people, but nikapata like people don't understand fully forex, unaona. Alafu ndio coming back to 2023 ndio nikapata binary, and then I saw that binary is more way easier for people to understand. Also me, I was understanding and I was also earning better compared to other trading. So eventually nikasema hii ndio nitafocus nayo. Unajua at the end of the day it's the money that matters, no? So nikaamua like kama hii ndio inanipa pesa, heri ni focus na hii sana. Sasa nimeanza huko 2023, hapo ndio nimeanza binary, but nilianza zote, najua about crypto, najua about forex kidogo huko crypto, forex, alafu saa binary ndio nimefocus nayo eventually.
Okay, kitu mi najua ukianza biashara mpya ama ukianza kufanya kitu lazima kuna ule msee atakushika mkono. So nani alikushika mkono?
Okay, kulikuwa na amongst watu wenye nilikuwa na follow, actually I followed hapo online ndio imenisaidia sana among actually TikTok nimejoin late hiyo 2024. So mimi nilianza 2023, but sikuwa kwa hiyo TikTok, sikuwa na follow people. I was just focusing on myself first, unaona. So nilikuwa naona watu wakitrade. I cannot necessarily like nitasema a specific person because unajua when you want to learn you just compare kila kitu. Alafu nilikuwa naenda pia huko na Google, alafu naona I backtest the strategies. Sasa naanza from a strategy, if it works for me then naendelea nayo, ndio naona kama hii inafanya, unaona. So there are some people nilikuwa nimeingia hapo kwa mtandao nikawaona, so ndio nikaanza kufuatilia nini, but by then it was about bot. Sasa nilikuwa nataka kufanya hiyo kitu manually because the bot itself sikuwa naona like inaweza nifanya nijue, because it is an artificial intelligence that inakuenable ku execute the market, but knowing something by yourself inakuwa better than an artificial intelligence, unaona? Sasa ndio nikaanza kutoka hapo. Afterwards ndio nikaingia 2024, sasa nikaanza kujiestablish mwenyewe, nikisoma kila kitu, niki backtest my strategy, then eventually nikaamua hii ndio naenda nayo.
Okay, in every trade lazima ukuwe na capital.
Yeah. Nice.
Umetuambia umekuwa shule, ukafanya shule nini nini, ukaingia forex, crypto. So capital ulikuwa unatoa wapi?
Capital actually it is more way funny because, okay, capital ya forex sikuwa nayo, so ndio maana nikaanzisha classes, nikaanzisha hii WhatsApp channel. Like nilikuwa nataka, I was seeing people like they were trading, alafu wanafunza watu, unaona? So na mimi nikaamua mbona nisicopy? Unajua, if something is not working for you, look for who it's working for him, then you copy paste what is doing. That's what I actually did. Nikaona hapa kuna classes au wana trade, wanafunza, alafu nikaanza kulipishana classes. But mimi classes yangu ilikuwa ninakufunza, alafu nalipa maybe kidogo, alafu namalizia if you gain. Unaona? Nikakuwa na class of people, 50 people wenye walikuwa active. Unaona? So after hapo ndio wakanipea hiyo capital ya kuanzisha. But I thank my mother, my mom actually, she's very supporting because ali trust in me. Unaona, mtu mwenye ali trust in me, she was my mom. Nilimwambia nataka capital ya kuanzisha hii kitu, akaniuliza, "Hiyo kitu itakuwezesha?" Nikamwambia, "Yeah, itaniwezesha." Ndio akanipea. Actually I started with 10K in forex, that is. Nikaanzisha na 10K, alafu ndio nika progress, but nilikuja nikablow hiyo pesa hapo mbeleni, alafu but so unajua kuvunjika kwa mwiko si mwisho wa kupika. Nikaendelea saa nilikuwa na hiyo, nika backtest the strategy, nikaendelea until nikamake. Actually pesa yenye nini nilianzisha nayo ni 10K yenye ilikuwa kwa mzazi alinipea, na nilikuwa na mong nini watu nilikuwa nafunza kidogo, akanipa hiyo capital kidogo, ndio nikaanzisha.
Okay, wacha tuongelee binary. Unajua sahii binary, mi nilijua binary kitambo sana. Kuna time binary trader walikuwa wanauza bot. But wewe sasa umejoin binary. Sijui ulipata hizo bot zikiuzwa ama?
Nilipata bot zikiuzwa, hadi mi niliwahi nunua moja yao kutoka kwa mmoja wa hao traders, aliniuzianga 5K, but kwangu sikuwa like, because actually bot haikuwa inaniwezesha, hata sijui nini inafanyika. I'm a person who want to know what happens really, nini, mbona hii nimefanya hii, unaona? So nilinunuanga bot, lakini hizo bot kwangu nilikuwa nataka kujua how to trade by myself. Sa hizo bot zilikuwa, lakini sikuzitumia sana.
Okay, kwa sababu hukutumia bot, ulikaa hivi ukaona kuna sometimes strategy yangu ina work, mi naweza unda bots zangu. Ushaiunda bots zako?
Sijaunda bots, eh? Nimeitumia strategy purely the manual strategy, lakini kwa bot sijaunda. Na sijaiuza bot pia. Sijauzia mtu bot, sijaimwambia trade na bot. Mimi naenda na manual, we mwenyewe ukiona if it's working for you una stick nayo. Unaona?
Okay. Hapa kwa binary nasikianga kuna kwanga na over na under market, kuna kwanga na hizi digit. So wewe unapenda kutrade nini haswa?
Nimefocus on the over and under market because kwangu it's the one that's working. Nikaamua ni hiyo. Unajua cha msingi ni kuamua hii kitu moja ndio itafanya. Sasa mi nikaamua kufocus, I normally focus on over and under market only. Digits sijafanya bado, lakini najua kufanya, but I normally kwa bot sijaunda. Na sijaiuza bot pia. Sijauzia mtu bot, sijaimwambia trade na bot. Mimi naenda na manual, we mwenyewe ukiona if it's working for you una stick nayo. Unaona?
Okay. Hapa kwa binary nasikianga kuna kwanga na over na under market, kuna kwanga na hizi digit. So wewe unapenda kutrade nini haswa?
Nimefocus on the over and under market because kwangu it's the one that's working. Nikaamua ni hiyo. Unajua cha msingi ni kuamua hii kitu moja ndio itafanya. Sasa mi nikaamua kufocus, I normally focus on over and under market only. Digits sijafanya bado, lakini najua kufanya, but I normally advocate for over and under because it's what is making me to earn. Ni hiyo ndio nime backtest, hiyo ndio strategy yangu ina work. Sasa nime focus na over and under.
Okay. Unajua binary si kama forex. Forex kuna chart but binary ni circles.
Suppose.
Wewe una relate aje like kujua hii market itapanda vitu kama hizo?
Oh, in forex there are, okay, hadi kwa binary, to correct you, kuna pia hizo graphs. Unaona? But sasa the circle analysis ndio inakumake easier. Unajua kuna watu hawa understand about the graphs. So the circle analysis inakuwa easier way ya kuinterpret na kujua. That's why kuna strategy. Ukiona hii imeguza hapa na mbona saa ngapi ndio unaingia market, that's why you want to use that strategy, unaona? Saa hizo the circle zinakuwezesha kukua easier way to execute the market unlike the graphs itself.
Okay, different ya ule msee anatumia bot na huyo msee anatumia manual kwa binary, tofauti ni nini?
Tofauti ni kubwa. Kwanza kutumia bot ni kama hujui chenye inaendelea, hiyo ni kitu ya kwanza. Alafu ukitumia manual trading, wewe mwenyewe ndio utakuwa ni kama wewe ndio CEO wa pesa zako. Unajua ile ingine ni bot ndio unaipea, unaona? Lakini hii ingine ni kama wewe mwenyewe ukiona umeenda loss sana, unaweza cut the loss. Unaona? Na kuna kitu inaitwa martingale in that it doubles. Let's say it makes a loss, it takes
Ni kama tu lot size ya forex.
let's say the lot size in forex, sasa hii ina increase the lot size, unaona? Sa ina increase, unaona? Sa unajua when you are trading manually, let's say if you make a loss, wewe mwenyewe unaweza jua hii market imechange, you can stop the market, alafu unaweza jua hii profit imenitosha, unaona? So mimi I advocate for the manual trading. Kwa bot, mimi sana siongeleangi bot sana. Kwa nini wangu nawaambianga wewe jua skill, na kwa bot utajua skill unless kama wewe mwenyewe utabuild hizo bots.
Okay, talking about capital, minimum amount of money yenye nikiingia nayo in binary naweza tu niendelee tu nikipanda panda tu kiasi but sita blow, ni pesa kama ngapi hivi?
Okay, to me nilianza na $200. To be frank, nilianza $200, but I normally advocate for $10. If you start with the $10 account, it is easier kupata, utachukua runs kidogo u make that profit. Ni kama a perfect example, let's say uko na $10 account. $10, that's 1300 shillings, unaona? Lakini mwingine ako na $100 account na nyinyi nyote mna target the same goal. Mna target let's say 5K. Mtu wa $100 account atachukua runs kidogo afike 5K, but wewe wa $10 uta overtrade. Ndio maana mimi hapo kwa capital mostly nasemanga we mwenyewe juu unataka pesa ngapi. Mimi kama nakwambia if you are willing to target 5K, eka capital itakuwezesha kufika hiyo 5K without overtrading. Unaona? So normally I normally advocate for mtu akianza na $100 account, it's okay. If you start with $100 account, at least you can focus and you can not overtrade to reach that target of 5K. Unaona? Alafu ukimake hiyo 5K, withdraw, heka kando. Acha hiyo capital. Tena kesho kuja anza na hii yenye uliweka. Unaona? Itakuwa rahisi na utakuwa na certain goal. Unaona? Isikuwa una trade tu. Unajua huwezi trade, depositing also inastahili ku equal withdrawals. Huwezi deposit alafu expect to withdraw. Utamu wa kutrade ni ku withdraw yenyewe, unaona? Eh.
Okay, inafikanga place mtu anajua sasa strategy yangu ina work na nimeanza kuwa profitable. Ilifika muda gani wewe ukajua kuwa binary sasa imeanza sasa kuanza kunilipa hivi?
Oh, nilianza hapo 2024 ndio nilianza sasa, imeanza kuwork but sina hiyo capital kubwa ya kuanzisha, unaona? So but actually mimi si kuanzisha na demo account. Nilianza kwa kuweka $10 account, nika backtest, nikaweka nini kidogo sana ya kutrade nayo. So nika trade na hiyo at least ndio isikue, unajua nilikuwa na hii mentality in that a demo works more than a real account, unaona? Unaweza sema maybe umemake a profit in a demo account, lakini ukikuja kwa real account una make losses. So account nika backtest, nikaweka nini kidogo sana ya kutrade nayo. So nika trade na hiyo at least ndio isikue, unajua nilikuwa na hii mentality in that a demo works more than a real account, unaona? Unaweza sema maybe umemake a profit in a demo account, lakini ukikuja kwa real account una make losses. So na advocate for wewe weka hata hiyo nini kidogo, anza hata ishukishe chini kabisa. Ukitrade nayo ikiinuka, sasa hata ukiongeza capital itakuwa ni real ndio unaendelea nayo, unaona? Eh.
Okay, talking for now, eh? Binary ni nini umeachieve nayo? Umebuy gari, umejenga nyumba ama?
Mi naishi vizuri, like mi mwenyewe nimenunua vitu like to me, unajua kitu ya kwanza Ni ile wewe mwenyewe uko stable in that unaweza feel, unaweza lipa rent, unaweza achieve this, unaona? Ndio cha msingi, unaona? You can trade and have a target. Unaweza kuwa target, unajua kuna watu wengine wanakuanga in for wanunue gari kwanza, wengine wanakuanga shamba kwanza, unaona? To me, sasa mimi mwenyewe nikiwa happy na nimeachieve, I'm a profitable trader na naweza funza wengine wakuwe profitable, that alone makes me happy.
So in binary trading, per month mtu anaweza pata pesa kama ngapi hivi?
Sasa hapo ndio unajua, hapo ndio the capital comes in na your target. So huwezi kuwa an estimation, let's say una estimate in one month nitakuwa nimeunda 100,000 na umeweka $10 account, unaona? So kuna kuanga na barriers in that kuna wenye wata earn kubwa na wengine wata earn kidogo depending on umeweka ngapi na umeanza na ngapi, unaona? Sasa hapo ita depend we target yako ni ngapi ufike in one month, utakuwa umetarget ngapi ndio ufike huko.
Hapo online most of the guys wanasemanga kuwa binary inakuanga scam kuliko forex. Wewe unachukuliaje hivyo?
Unajua when somebody says something's a scam, unless kama ye mwenyewe ameijaribu, unajua let's talk about, unajua kuna watu wengi wewe hata wewe umesikia huko wanaifanya. Mbona mtu mwenye hajaanza kufanya kitu ndiye aseme hii ni scam? But unajua pia kuna kuwa na negative comments, lakini mimi mwenyewe kwangu inafanya, unaona? But though wao wenye wanasema ni scam pia wanastahili kujaribu, at least they see this is not a scam unless you prove to someone by earning, ndiye atajua aseme hii si scam. But without that atasema huu ni scam, amekuona huu kian, at long last atasema hii ni scam, unaona? Yeye wacha mwenyewe ajoin, aanze kutrade mwenyewe kama anaweza, unaona? And then ndiye atatoa sasa hiyo comment if it's a scam, it's not a scam, unaona? Eh.
So for now kuna mabesti ambao mnafanya na wao ama kupartner ama wewe unafanya tu peke yako?
Sasa unajua kila mtu anafanya kivyake ama nini. Mimi niko kivyangu, niko na nini Telegram channel yangu. Sasa okay, nafanya na watu wa kwangu sasa, tuseme my people. Unajua there's a comment zenye zinanifurahishanga sana when I get somebody akisema nime earn from you, that alone makes me happy. Even if let's say nilikuwa nimemake a loss and then I hear somebody saying, "Oh, I managed to remove account from this point to this point," that alone makes me happy knowing I've impacted positively to someone, unaona? Lakini mimi like for partnership I don't have anybody to partner. Mimi actually nilikuwa before nianze kujoin hii channel and such, nilikuanga najitradia mwenyewe. Then I saw kuna watu wengine wana impact nini, nikaona it wise pia mimi nianze kufanya hizo trading, unaona? Ndio maana mimi silipishangi classes zangu. Mimi siambii mtu nitumie pesa nikufanyie kitu. Mimi nakwambia wewe join mwenyewe. If you see my channel ina kuimpact, wewe mwenyewe utaweka pesa, wewe ujitradie mwenyewe, unaona? Isikuwe mimi ndio nakutradia ama wewe ndio unaona, ikuwe wewe mwenyewe umedecide fully from your heart, like unataka kutrade hivi, kama imeanza kukua profitable to you, unaweza join on the way, because if somebody can do something then also you can do it, unaona? Haikuna mtu mwenye anastahili kutrade mwingine hafai, mwingine kama amewahi then also you can do it.
Okay, tukienda kumalizia talking about copy trading, eh? Wewe unafanya copy trading ama?
Okay, copy trading. Unajua copy trading inakuwa na a bit of challenge. On that unajua copy trading itself inafaa if I've deposited 100 na wewe pia ukuwe na either 100 ama juu, ndio niki-execute the market ikuwe na wewe ime-execute. But to me, to answer you, mimi personally sifanyangi copy trading. Mimi na advocate wewe kuja jione, jitradie mwenyewe, see the strategy works for you. Unaona? Unajua heri ufunze mtu on how to trade more than you depending on me. Unaona? Ndio maana nimefungua channel yenye ni ya public channel actually. Anybody can join. Ukiona if I'm doing well, I normally tell people, wewe copy paste kitu ya nimefanya, fanya vile nimefanya. Sitaki unilipe, sitaki ufanye nini, unaona? Like that alone inanifurahisha, unaona? Uki earn, you do hivi. Sitaki ile point yenye maybe nimeweka pesa mingi zenye ziko away above you, unaona? Wewe trade na hiyo pesa yako kidogo, reduce the stake. Ukijua umekuwa profitable, increase the stake, endelea.
So unajua kuna watu wengi wanakuanga busy sana, wako na capital but wajui kutrade. Hauwezi nifanyia account management?
Account management it's rare unless sijafanya account management Si advocatingi sana kwa hiyo. Unaona? Natakanga hata kama ni account management nakufanyia, lakini mwanzo kuja nikuonyeshe ujue nini nafanyika. You see? You get the point what is happening in the market itself. Unaona? Kama umeenda kununua kitu, wewe kuja market uone bei ya hiyo kitu, ndio hata ukijua account management unajua repercussions nini, mtu anafanya aje hiyo kitu, unaona? Ni hivyo.
Yeah, so guys, nilikuwa napiga naye story. Tukimalizia, nataka upatiane handle zako FB, wapi, Telegram, wasi watakufuatilia, but next time tutakuwa tuna trade na yeye. Juu saa hii ni kama ako busy busy, next time tutakuwa tuna trade. Unajiita aje?
Oh, kwa nini actually ukifollow my every page nimewekanga namba yangu hapo ya WhatsApp, you can DM me na nitajibu, unaona? Alafu pia kuna my handles zenye there's a link yenye itakuenable to join my Telegram channel, and also I normally use profitscope.pro. Hiyo ndio site. After you have created your Deriv account, una log into profitscope.pro. It's a professional site yenye inakuenable to execute those markets easily. Juu upande wa Deriv it doesn't have the circle analysis, na nilipata kuwa the circle analysis ndio easier way ya people to understand. That's why profitscope.pro have made your work easier. Alafu utaingia huko utatrade, pia utafuatilia. Ukiingia my Telegram channel kuna pia it's a public channel, unaweza pia ingia Telegram uta search profitscope.pro, itakuwezesha kuingia. Pia unaweza ni follow huko TikTok as nini najiita Peace Profit, unaona kila mahali niko frank kila kitu.
Yeah, so guys, thank you for your time. Nitakuwa nawaletea interview zingine kama hizi, forex trader, binary trader. Yaani wale wasi wanaleta impact mzuri hapa. Na tena kama nimekuletea msee then umeenda kum DM ama umempatia pesa, ukaona kama amekuscam. Tunafanyanga tu ile mambo una screenshot unanitumia then mimi namfuatilia, au sio? So guys, thank you so much for your time. Until tupatane tena.